Alhamdulillah, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin, amma baad. Leo taangalia katika darasa yetu ya funga nambari 4, funga inawajibika kwa kina nani? Funga inawajibika kwa kina nani? Wanasema wanachuoni kwamba yajibu siyama ala kulli muslimin, ni wajibu kufunga juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike, tena aqilin, mwenye akili, balighin, aliyebalighe, qadirin ala saum, anayeweza kufunga tena, lakini ghaira haid, si mwanamama mwenye hedhi, wanufasaa, na si mwanamama mwenye nifasi. Lakini pia wayumaru sabiyu, mtoto ataamrishwa kufunga na wazazi wake na walezi wake, in ataqahu, ikiwa ataweza huku kufunga. Wayulamu dukhul siyam au wayulam dukhula Ramadhan, na patatambulika kuingia kwa Ramadhani biihda amraini, kwa moja ya mambo mawili. Kwanza, ruyatu hilalihi, kuonekaniwa mwezi huo wa Ramadhani, bishahadati muslimin, kwa ushahidi wa Muislamu adilin, aliyekuwa mwadilifu, mukallafin, aliyebaleghe, walau kana untha, hata kama alikuwa aliyeona mwezi huo ni mwanamke. Lakini pia vile vile kama si hivyo bali we tutakamilisha ikmalu shahri Shaaban 30 yauman, kama hatukuona basi tutakamilisha mwezi 30. Wayabda dukhul, wayabda wujubuhu, na wajibu wa kufunga kwake unaanza ala tului shams au ala tului alfajri sadiq ila ghurubi shams, tangu pale tulivyosema kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Lakini pia vile vile, ndugu zangu watukufu wa Islam, funga hii ina hukumu zake kama tulivyosema, na ina mufsidati yake, ina mambo ambayo yenye kuharibu funga. Miongoni mwa mambo ambayo yenye kuharibu funga, mtu akifunga akiyafanya mambo hayo funga inakuwa imebatilika. Aljima, akitenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, akatenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, funga yake hapo itakuwa imeharibika. Au ikitokea amekula, funga yake itakuwa imeharibika. Au akitoa manii kwa maana ya mbegu za uzazi, funga yake itakuwa imeharibika. Lakini pia vile vile kula, kunywa kupitia katika vile sehemu za kula na kunywa, funga yake itakuwa imeharibika. Lakini si hivyo tu, bali na yule mtu ambaye atakayejitapisha kwa makusudi mchana wa Ramadhani atakuwa funga yake imeharibika. Na atakayepiga chuku, baadhi ya akwali zinasema kwamba funga yake itakuwa imeharibika, na mambo mengi tu ambayo yaliyosemwa na wanasheria. Mwenye kutaka inshallah atarudia huko katika vitabu vya fiqh ili kujua mambo gani yanaharibu funga yake. Ndugu zangu watizamaji, hii funga ya Ramadhani ni funga yenye adabu na hakamu na suna kama tulivyozungumza, lakini pia vile vile ni vyema kwa mfungaji akafata taratibu hizo tu ambazo tumesema. Lakini tumesema ni wajibu kufunga kwa kila Muislamu baleghe na kadhalika, lakini si lazima kwa msafiri kufunga. Lakini yeye akiwa msafiri, sheria imemruhusu kula. Lakini pia wenye ujauzito kama hawezi kufunga nao wanaweza kala wakaja kulipa baadaye. Lakini pia vile vile wagonjwa ambao hatarajii kupona hivi sasa hivi wanaruhusiwa kula. Kama ambao wanatarajia wanaweza akapona, atakula, atakuja kufunga baadaye. Ambaye hatarajii kupona atatoa, atalishisha chakula. Lakini pia vile vile hata watu wazima, hata wazee pia ambao wenyewe ambao hawana uwezo wa kufunga wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani na watafuata kanuni za ulishaji chakula Maskini. Ndugu zangu, hii funga ina ahkamu zake, na hapa niseme wazi kwamba ni vyema mtu aende darasani, awasiliane na mashehe zake na walimu zake, wamfunze, wamwelekeze, wamfundishe hukumu mbalimbali zinazohusiana na ibada hii ya funga ya Ramadhani. Akifanya hivyo, inshallah atakuwa amepata faida, atakuwa amefanikiwa, atakuwa amebarikiwa, atakuwa mwenye kusamehewa katika ibada yake hii ya funga. Si vyema mtu akaingia katika ibada ikiwa kibusabusa tu, watu wanafanya, wanasikiaga, wanaonaga, lakini mchana yeye hajikingi na mambo machafu, anasema mambo ya ovyo ovyo. Kusema kweli, katika mazingira kama hayo funga yake inakuwa ina mushkeli kabisa kabisa. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wenye kusikiliza na kufata na kuyafanyia kazi. Allah atusamehe katika mwezi huu wa Ramadhani, atukubalie ibada zetu, atuingize katika pepo ya Firdausi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi